Anza na Simba kwa sababu ndio kama alicement, yani daraja lile la wachezaji anaanza kufanikiwa, timu nyingine zina struggle, anakuja Yanga naye anaingia anapambana vizuri.
Ndio.
Ni hatua kubwa ambayo inaonyesha zaidi kwamba uwekezaji haudanganyi kwenye mpira wa miguu. Yaani the more unawekeza ndo mafanikio yanakuwa yananukia ama yanakaribia. Kwa hiyo Simba, Yanga, Azam, Singida zote zinaingia kwa mara ya kwanza. Nadhani ni topiki kubwa zaidi barani Afrika kwa sababu sisi tuko Tanzania tu hapa tunachukulia simple, lakini naamini South Africa, Misri wanaweza imekuwaje?
Yes.
Maana yake follow up itakuwa kubwa zaidi kwenye ligi yetu kwamba kwa nini wameingiza timu nne, lakini wakija sasa kuangalia kwa nini timu nne, ndio unaenda pale Singida unamkuta Aucho, unamkuta Chama, unamkuta Ande Kofi Silile ambaye ameshacheza CHAN ya Ivory Coast.
Mm. Mm. Ndio. Lamine Jadu.
Yes, unakuta hao akina Mwaku.
Ndio Diomande.
Yaani ni material ambayo unaweza ukamchukua ukampeleka Morocco akacheza, South Africa akacheza.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake sasa wana deserve kufanyaje kuonyesha hichi ambacho wamekifanya. Kwa hiyo kwangu ni pongezi kubwa ambazo moja kwa moja huwezi kuondoa watu ambao wamesababisha hiyo, ambao ni nani? Ni watu ambao wamewekeza hizo fedha.
Okay.
Yaani bila fedha mpira wa miguu brother, unaweza ukapiga tu story, lakini kama una fedha za kuleta wachezaji au material ya wachezaji kushindana na Pyramids, kushindana na timu nyingine ambazo ni kubwa barani Afrika, sio kwamba kufanikiwa tu kuchukua ubingwa, lakini kupambana nazo angalau uweze kutoboa hata kwenye top 10 sio kitu cha kawaida.
Mm.
Inawezekana tukawa tunaona ni kawaida kwa sababu tayari tuna tabia ya kuzoea, tuna tabia ile kwamba kukinai, yani kwamba tunachukulia kawaida tu, lakini ukitaka uamini sio kawaida, ni kuangalia namna gani kuna baadhi ya timu, yani inaongelea hapa hapa barani Afrika, hazijaweza kumaintain hiyo status yao, lakini ukija Tanzania kuna timu imeweza kumaintain.
Ehe.
Kwa mfano ukiangalia Simba mara sita mara saba mfululizo lakini inenda miamba ambayo nakutajia, nenda pale Misri mwangalie Zamalek kama ameweza kufuzu ile mfululizo.
Mm.
Nenda mwangalie Raja, mwangalie Wydad. Yaani timu ambazo zina mataji ya makombe hayo makubwa lakini hazijaweza kufanya mfululizo kuingia nini hatua ya makundi. Maana yake hiyo ni daraja ambalo timu imeseti, sio kwa kubahatisha.
Ndio.
Maana yake ukishaanza kufanya vizuri, kuna tabia kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maana yake kadiri unavyozidi kusogea mbele, maana yake unazidi kuwekeza jitihada kwenye jambo ambalo unalifanya. Kwa hiyo Simba tayari ni kitu ambacho kama ni utambulisho. Yanga unaona amekuja hapa mara tatu hizi mfululizo, maana yake hii ni tabia inaweza kawa endelevu kutokana na nini?
Mm.
Ukiangalia tena uwekezaji ambao unafanyika, unaweza kusema tena panapo uhai mwakani tena inawezekana tukaona group stage, kwa sababu tayari wana material ya wachezaji ambao moja kwa moja wanaweza wakabatwa na timu yoyote ile barani Afrika. Same price kwa Azam ambao unawaona material ya wachezaji, Singida nimeshatoka kusema.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla hizi timu zote nne hizi kwa Tanzania ndio heavyweight teams.
Mm.
Yaani ndio zile timu ambazo zina misuli lakini pia zina wachezaji ambao unaweza ukamtoa timu moja akaenda timu nyingine akacheza. Anaweza akatoka nje ya Tanzania hapa akaenda nje ya Tanzania akapata nafasi. Kwa hiyo tunajivunia watu ambao wameweka fedha zao ambazo moja kwa moja ndio zimesababisha wachezaji kusajiliwa.
Mm. Sawa sawa.
Yes.
Paulo, kwa upande wako tumeona timu nyingi sana zilikuwa zinaenda nne, lakini baadaye zinadondoka zinaenda mbili. Kwa sasa ukienda kule Tunisia mambo yamebadilika, anguko kubwa sana, lakini kwa Simba timu zimeenda nne, lakini bado watu kweli wanachukulia poa kama vile hakuna kilichotokea, lakini ni jambo zito sana ambalo mpaka sasa katika eneo la soka tumepiga hatua kubwa.
Anguko.
Ya, kuna hatua kubwa sana tena, ni timu ambazo kwenye ligi yetu ni daraja la juu sana, kwa maana unapozungumza timu kama Simba ni mara sita mfululizo sasa. Yanga pia wanaendeleza mwendelezo ambao waliokuwa nao. Azam walikuwa wana struggle, lakini pia Singida Black Star safari hii pia tumeona wameenda kuonyesha kitu kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa taifa na kwa ligi yetu kuna hatua kubwa moja kwa moja ambayo tumeenda kuonyesha na kusonga hatua ya mbele zaidi. Kitu ambacho nafikiria zaidi, natamani kuona huu uwe ni mwendelezo wetu, tusiishie hapa ambapo tumeishia na kuridhika.
Okay.
Kama tumeweza kuwekeza kwa kipindi hichi tukapata wachezaji wa madaraja ya juu, hata makocha wakubwa, basi ikawe ni mwendelezo wetu kwenye hatua hiyo ambayo tumeenda Kwenda pia kwenye hatua ya makundi.
Mm.
Tunatamani kuona vilabu hivi pia vijichanganue pia kwenye hatua ya makundi, maana ni hatua ngumu zaidi. Kama tutaenda kuonyesha mabadiliko, basi kuna kitu kikubwa pia hata kwenye ligi yetu tutakuwa tunajivunia pia.
Wow, tunaenda kuongeza points za kutosha sasa, tofauti na miaka iliyopita. Sasa jana mara baada ya Simba kucheza mechi yao na kutoka suluhu na Nsingizini Hotspurs kushindwa kupata matokeo, watu wengi wamekuja juu, wengine wakienda mbali wakisema kocha amecheza bila kuwa na striker asilia. Washambuliaji wake watatu wote wako bench, wengine hawapo, mwalimu hajacheza, Mukwala hajacheza, lakini pia hajaanza nani yule pia Soa.
Jonas.
Ameanza na Kibu kama mshambuliaji wa uongo, lakini akiwa Mbeya City alikuwa anacheza kama mshambuliaji. Ahmed Ally yeye ametoka hadharani na kusema kilichopelekea wao wasiutake ule mchezo. No. Unamsikia Ahmed hapa bana anachokiongea.
Unakwenda wapi na ushafuzu? Mpira hesabu mama. Inatosha. Bora unakwenda wapi na ushafuzu? Mpira hesabu mama. Sasa uambie hapo pambaneni, jitumeni, alafu kesho kutwa anaingia kwenye gari anakwenda TRA. Unakwenda kule watu wamechoka. Unapoteza pointi 3 dhidi ya TRA. Ina maana gani? Hamna shabiki wa Simba ambaye anapenda bure au anataka bure. Hicho hao ambao wamekuja hapo wanatosha kabisa. Sisi hatuna mashaka na idadi waliokuja hapo. Watu wapatao 20,000 kwenye mechi kama hii inatosha
Ni kweli mashabiki walikuwa wachache sana jana. Yaani Simba sijawazoea. Mechi ya kwenda makundi mashabiki hawaendi uwanjani na ni Jumapili. Jamani jamani. Simba nayo saa hizi kwa kweli mashabiki mmeanza kuichoka timu. Hamwendi uwanjani. Bana semaje wakati ninyi mnasema tuwapongeze wawekezaji ambao wamewekeza kwenye hizi timu zetu na zikafanikiwa kwenda katika hatua makundi kwa mara ya kwanza tukaweka historia. Yes, semaje anasemaje hapa?
kufuzu. Inatakiwa vilabu timu 4 za Tanzania kufuzu. Inatakiwa vilabu vyote vilivyofuzu. Wadau wa mpira Tanzania wanatakiwa kuipongeza na kuishukuru Simba Sports Club.
Kivipi?
Sisi ndiyo timu ambayo tumetengeneza njia katika michuano ya kimataifa. Sisi ndio timu ambayo tumewaonesha watu njia kwenye michuano ya kimataifa. Sisi ndio tumechonga hii barabara kwenye hii michuano ya kimataifa. Sisi ndio tuliwaamsha watu kwenye usingizi wa kifo na kuwapeleka kwenye michuano ya kimataifa.
Wamelala.
Sisi tulikuwa tumesharidhika. Vilabu vya Tanzania vilikuwa vimesharidhika na kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kila mtu alikuwa anawaza kushindana humu ndani tu. Unatoka zako Sokoine unakwenda Jamhuri Dodoma, unatoka Jamhuri Dodoma unakwenda Manungu, unatoka Manungu unakwenda sijui Liti, unatoka Liti unakwenda CCM Kirumba. Yaani sisi tulikuwa tumesharidhika, vilabu vya Tanzania vilikuwa vimesharidhika na maisha ya kushindana wenyewe kwa wenyewe. Miaka 5 nyuma, miaka 4 nyuma mpaka 6 huko, timu ya Tanzania tulikuwa zikitolewa hatua ya awali, hatua ya kwanza, wala huwezi kusikia mashabiki wanalalamika. Wanafurahia tu, hawaoni kama hiyo ni tatizo kwao. Ilikuwa timu ikifungwa hata na timu ya Ethiopia hapo, mashabiki hawaumii. Ilikuwa ni kawaida tu. Kufungwa na timu ya Kenya, sijui ya wapi, ya Msumbiji, ya hapo Uganda, mashabiki walikuwa hawaumii. Simba Sports Club tukabadilisha huo mtazamo, tukabadilisha hizo fikra, tukaanza kushiriki na kuwekeza kwenye michuano ya kimataifa, na tukaamsha na wengine na wenyewe waanze kutamani kile ambacho Simba tumekuwa tukifanya. Mwanzoni hawakutuelewa.
Haya. Mwanzo anasema hakuelewa. Bwana nani anaongea anasemaje hapa? Kwamba kuchonga barabara, wao Simba wamechonga barabara.
Kauli.
Peron, Boniface Pawasa, Victor Costa Nyumba na Mpoka, kina Ulimboka, Steven Mapunda, Eddie Bill Jonas nadhani pia alikuwepo, Lunyamila.
Yes.
Ni Simba ambayo ama ni timu ya Tanzania kushiriki ile nane bora kipindi kile inaitwa.
Yes.
Kwa mafanikio kumtoa bingwa mtetezi, lakini baada ya pale kilipita kipindi gani? Inabidi tuanze kujadili kama hoja kwamba baada ya pale klabu bingwa tena ikawa changamoto, ikawa changamoto kabisa, yaani hakuna timu ambayo iliweza kupenetrate tena kwenye zile nafasi mpaka Simba wanakuja 2018 ile 19, Simba imetengenezwa yuko vizuri, wanakuja kuanza upya sasa kurudia historia yao 2003. Lakini Yanga nakumbuka kama aliingia kwenye makundi ya kombe la shirikisho, kama sitakuwa na kumbukumbu mbaya, ilikuwa 2016 eh?
Ndio.
Ya, nakumbuka. Lakini hakukuwa na timu nyingine ya Tanzania ambayo ilianza kutengeneza tena njia ambayo inawezekana timu nyingine zikafuata. Sasa baada ya Simba kuwa na material ya wachezaji ambao ni daraja A ama A list players kwenye ligi, ndio maana wakadominate kwanza ndani, lakini pia kimataifa ndio Simba wakapenetrate. Kwa hiyo kuna njia ambayo kuanzia mwaka 2019, 18, 19 Simba waliitengeneza, mafanikio yake tunahesabu sasa hivi katika hizi nyakati ambazo kwamba tunaona Simba amefuzu mfululizo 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 mfululizo, lakini sio kwa bahati mbaya.
Okay.
Na ndio maana wanatoa mfano kwa sababu gani yeye aweze kufanikiwa kufuzu mara sita, lakini kuna timu nyingine ni kubwa barani Afrika lakini hazijawahi kufanya hivyo.
Okay.
Maana yake ni standard ambayo wameiseti ambayo sio ya kubahatisha. Kwa mfano hapo utakumbuka kuna kipindi walikutana na Kaizer Chiefs na Orlando kama sijakosea, lakini ukiangalia Orlando na Kaizer wamepotea kabisa.
Yes, zote hizo mbili.
Orlando amerudi msimu jana kufika nusu fainali ya klabu bingwa, ametolewa sasa hivi, unanielewa?
Alafu msimu huu ametolewa na Lupopo.
Angalia hiyo standard ambayo Simba ameiweka, lakini sisi tunachukulia simple, lakini uwekezaji kawaida.
Poa. Lao tumeshazoea kuwaona pale.
Lakini Orlando huyo muoni tena hapa, huyu Wydad ndio tunamuona msimu huu shirikisho, unanielewa? Raja unamuona yuko wapi? Hayupo. Kwa hiyo ukiangalia mazingira fulani hivi, lazima tutoe sifa tu kwa mazingira ya timu zetu za Tanzania kwenye kupambana.
Hayupo.
Mara sita sio kitu kidogo.
Giant Simba amepambana, amejipambania, amejithibitishia ubora wake na amejitengenezea mstari kwenye ligi kuu na kwenye michuano ya kimataifa.
Sahihi sahihi ya kimataifa
Kwenye CAF kule umwambie kitu chochote. Kwenye ligi njoo huku, njoo mbabue, kule tishio kweli kweli.
ya, ni timu tishio.
Bana, jana kutocheza mastriker mapema kwa Simba ni sababu ya Simba kutopata matokeo. Kwa dakika moja tuondoke.
Inawezekana ikawa ndio, lakini pia inaweza isiwe jibu sahihi.
Ni mbinu ama ni nini? Kitu gani kilitokea?
Nilishangaa kwanza kutokuwa na striker pase. Yaani unakuwa na mshambuliaji kivuli kwenye mechi ambayo ndio uhitaji kwamba kupoteza, lakini pia unahitaji kufunga endapo nafasi zinatengenezwa.
Yeah.
Lakini licha ya kwamba Simba alianza na viungo wengi washambuliaji, bado hakukuwa na huo ubunifu. Kwa nini? Ukiangalia zile phase tatu za ndani ya uwanja kwenye low block, mid one na final third. Nsingizini walichokifanya ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji nyuma ya mpira. Sasa katika mazingira ya kawaida kwenye mpira wa miguu, timu inayokuwa nyuma kwa idadi kubwa ya wachezaji inabidi vitu gani vya msingi timu inayoshambulia ivifanye?
Okay.
Sasa ndio pale ambapo unaanza kuangalia block ya watu watano, wanne, mmoja ya Nsingizini, wewe una stretch vipi? Ndio pale sasa ambapo kama unauhitaji mchezo, yani kama ni bila bila kwa mfano, naamini Simba kuna effort ya ziada ingetumika kutengeneza hizo spaces, kwa sababu kama kuna ukaribu baina mstari mmoja na mwingine, maana yake tayari ni ngumu kupenetrate.
Okay.
Kama kuna ukaribu baina ya mchezaji mmoja na mwingine, maana yake kuna ugumu wa kupitisha mipira. Tunafanyaje? Stretch defense line.
Sawa. Bana.